Mtazamaji, tukiachana hao ni kwamba watoto 210 katika makao ya watoto ya Iqra kijijini Mkono wa Ndugu eneo la Shimoni huko Kwale wanaishi katika mazingira duni kutokana na uchochole.
Na makao hayo yalinuiwa kuwaepusha na ajira kwa watoto, mimba za mapema na dhuluma za ngono ambazo zimekithiri katika kaunti hiyo.
Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga na taarifa kamili.
Makao haya ya Iqra katika kitongoji hiki cha Mkono wa Ndugu yalionekana kufufua matumaini kwa mayatima tangu kubuniwa kwake mwezi Mechi mwaka huu.
Mnyama ambaye ni mjanja.
Kadhia inayotiliwa pondo na mwanamkuu siyo jina lake halisi, mwanafunzi wa darasa la 5.
Baada ya mama kufariki, alifariki tulikuwa tuko sehemu nyingine, ndio tukahamia tukaja huku.
Lakini ubovu wa majengo ya makao hayo unatia doa ndoto wa mwanamkuu na wenzake.
Natarajia nikisoma niwe daktari, nipate kuwa daktari mkuu, lakini ikiwa elimu itaendelea hivi sitoweza kuwa daktari.
Tuko na wasichana kama 36 ambao tuko nao, na hao wasichana kama wangekuwa bado wako nje mpaka dakika hii, nafikiri wengi wangekuwa wako na ujauzito. Isitoshe pia kuna mmoja wao ambaye tulimpata akiwa na ujauzito.
Hapa watoto wanalazimika kukaa kwa mawe na wengine kusoma nje. Usiku unapobisha hodi, madarasa haya yaliyobomoka bomoka yanageuzwa na kuwa vyumba vya malazi kwa watoto hawa.
Watoto wanasoma nje na hawana viti vya kukalia, wanakaa chini. Na hayo madarasa hayo ukifika jioni ndio watoto wanalala humo ndani.
Tuko na blackboard moja tu shule nzima kabisa. Hiyo ina move from PP1 inakuja PP2. Sasa kitambo ifike class 6 tunapata changamoto sana sisi walimu wengine ambao tunafundisha haya madarasa ya juu.
Na sio tu kulala chini bali pia hawali.
Watoto wakati mwingine huwa wanalala njaa, wanaweza kumaliza siku nzima.
Hata hivyo, kufuatia kuangaziwa kwa masaibu ya watoto hawa kwenye runinga ya Citizen, kundi la vijana la South Coast Pure Hearts liliguswa roho na kuwapa cha kutia mdomoni.
Tumejaribu kufanya wema hili, lakini tumetenda wema, hatuendi sawa kabisa, lakini tunaomba kama kuna vile wanaweza saidika zaidi kushinda vile sisi tulivyofanya.
Masaibu wanayopitia watoto hawa yatima katika makao ya Iqra kijiji hiki cha Mkono wa Ndugu ni kiakilishi cha changamoto nyingi ambazo watoto maskini wanapitia kote nchini, huku serikali ikionekana kutotilia maanani elimu bila malipo ambayo sasa inaonekana kugeuzwa kuwa elimu bure tu kwa watoto maskini. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Mkono wa Ndugu, kaunti ya Kwale.